Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Urusi inavyoendelea kuiadhibu Ukraine, Urusi inavyoendelea kuiangamiza Ukraine, Urusi inavyoendelea kuikalia Ukraine, huku NATO ikishuhudia. NATO wapo wanatoatoa macho tu, yaani wao ni kupeleka silaha na kufyonza pesa za wa Ukraine, lakini hawana wanachokifanya. Hata mimi sielewi, bwana Mizozo hana idea. I have no idea what NATO are doing there in Ukraine. Sijui wanafanya nini, sijui wamefuata kitu gani kule. Unaambiwa Urusi inavyoiadhibu Ukraine. Twende moja kwa moja mpaka nchini Ukraine. Kule Ukraine, bwana Mizozo anavuka mpaka katika eneo la Donetsk, anaingia mpaka Donbass. Anapofika Donbass, anaanza kupewa taarifa. Wanasema kwamba ni wiki iliyopita, wiki hii yani ambayo tunaimalizia, wiki ambayo imeshuhudia mzozo wa Urusi na Ukraine ukiwa katika mapigano makali. Mapigano makali yameendelea katika maeneo mengi mno kwenye mstari wa mbele, huku Moscow ikiripoti mafanikio mapya huko Donbass, huku Moscow ikikomboa vijiji vipya kutoka kwenye vikosi vya Kiev. Siku ya Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kukombolewa kwa Chigari. Chigari ni kijiji. Chigari ni makazi madogo yaliyoko kaskazini magharibi mwa mji wa Gorovka. Tunakumbuka Gorovka, bwana Mizozo aliwaonesha ramani juzi juzi hapa. Gorovka ilikuwepo. Gorovka ni katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya Urusi. Chigari imeshakombolewa. Makazi hayo ambayo yamepunguzwa kuwa kifusi, mji umemezwa na vifusi. Kwa miaka mingi mapigano huko Donbass yalikuwa yameegemea kwenye eneo hilo. Ni mji wa zamani wa Ukraine. Ndiyo mapigano yamepamba moto. Hali inaendelea kuwa sintofahamu. Mapigano hayo yanaendelea katika hali ambapo Chigari hapo zamani ilikuwa ikitumiwa na vikosi vya Kiev kama moja ya vituo vya kurusha makombora na mizinga mbalimbali kuelekea huko Gorovka. Chigari imeangukia mikononi mwa Urusi. Mapigano makali yanaendelea. Mapigano makali yaliendelea katika kijiji cha New York. I think you remember, mwanamizozo. Unakumbuka vizuri, juzi juzi tu hapa tuliongelea New York. New York bado hawako salama. Mapigano makali yanaendelea huko New York. Ni katika kijiji kinachofahamika kama Novgorodskoye, jina lake halisi likiwa New York. Kijiji hicho kipo magharibi mwa mji. Vikosi vya Urusi vimeripotiwa kuvunja ulinzi wa Ukraine katika eneo hilo na kuingia katika kijiji hicho kutoka kusini na kuchukua udhibiti wake kwa kiasi fulani mpaka leo hii. Ni Avdiivka. Tunaikumbuka Avdiivka, wana mizozo. Avdiivka si mnaikumbuka, lakini the Battle of Avdiivka. Avdiivka ndo sehemu ambayo Wamarekani hawataki kuisikia. Avdiivka ni mji ambako Marekani imepoteza vifaru vingi sana. Vile vifaru vya Abrams vimechomwa moto kama unga, kama majani vile, mpaka vimepelekwa kufichwa kule. Mpaka leo hii hatuna taarifa kama kwenye uwanja wa mapigano kuna vifaru vinaitwa Abrams. Unaitwa mhimili wa Avdiivka. Mhimili wa Avdiivka unasalia kuwa moja maeneo moto zaidi ya mstari wa mbele. Inawaka moto Avdiivka, huku vikosi vya Urusi vikiendelea kusonga mbele kuelekea magharibi kufuatiwa kukombolewa kwa mji huo muhimu katikati ya mwezi Februari, katikati ya mwezi wa pili. Tuliripoti taarifa hii. Katika wiki iliyopita, wanajeshi wa Urusi wamepanua eneo lao la udhibiti kuzunguka mji wa Ocheretino. Ocheretino pia tunakumbuka huo mji unazidi kuzungukwa vizuri, mji ambao ulikuwa kama kitovu kikuu cha usafirishaji wa wanajeshi wa Ukraine. The city of Ocheretino, the battle of Ocheretino, we remember it. Unaikumbuka wana mizozo, Ocheretino inawaka moto. Tunaongelea wiki iliyopita, the past week. Siku ya Jumamosi, jeshi lilisema liliteka Sokol. Liliteka Sokol. Sokol ni kijiji kilicho kusini mwa Ocheretino, kijiji ambacho kimeshuhudia vita vikali sana katikati ya wiki chache zilizopita. Maendeleo hayo yalifuatiwa na ukombozi wa Voskhod. Voskhod ikakombolewa. Voskhod ni kijiji mara moja, kijiji kilicho magharibi mwa Sokol. Voskhod iko magharibi mwa Sokol, pamoja na ukanda wa udhibiti wa Urusi kupanuka katika eneo hilo. Jeshi linatarajiwa kutangaza rasmi kutekwa kwa Yevgenovka. Yevgenovka ni kijiji kinachounda mkutano mmoja na Voskhod. Hivi karibuni Yevgenovka, kijiji hicho kitaangukia mikononi mwa vikosi vya rais wa Urusi aitwaye Vladimir Putin, wakati Zelensky na wanajeshi wake wakiwa bado wanatoa macho. NATO inapiga piga makofi tu huku wakicheka tu. Hivi NATO wanafanya nini kule Ukraine? I don't really get the concept of NATO. NATO wanafanya nini kule vitani kule Ukraine? Ni Urusi. Uendelezaji wa Urusi pia uliendelea kusini mwa Ocheretino zaidi ya mstari wa sasa wa Orovka, Tonenkoye, Berdych. Sijui umeusikia mstari huyo? Huo mstari huo unaunganisha vijiji huko Orovka, Tonenkoye, Tonenkoye, Berdych. Mashambulizi yanaendelea zaidi huko. Mfululizo wa vijiji vilivyoenea kwenye mfumo wa mfereji na mabwawa, ambapo vikosi vya Ukraine vilijaribu kuunda nafasi mpya za ngome za mashambulizi baada ya kukimbia, baada ya kuanguka, baada ya kupokea kichapo kama kile cha 5-1, kama kichapo cha 5-1. Sitaki kusema 5-1 ni kichapo gani. Kichapo hicho kilitokea kwenye uwanja wa Taifa. Sasa kichapo hicho cha 5-1 ndo kichapo hicho hicho ambacho Ukraine wamekipotea, wamekipata kichapo hicho, wakapokea 5G, 5G minus 1. Huwezi ukasema ni 4G. Kile kichapo cha uwanja wa Taifa kile cha 5-1 wa Ukraine wamekipokea kule Avdiivka. Baada ya kukipokea wakaamua wakipake pake mafuta, wakipake pake mafuta, wakilembelembe, baadaye wakashindwa kukiendeleza, wakaamua kukimbia. Wakakimbia wa Ukraine, wakakimbia kutoka Avdiivka. Siku ya Jumanne, jeshi la ulinzi lilitangaza kukombolewa kwa Yasnobrodovka. I like the names. Yasnonovka, Avdiivka.
Ukitoka hapo unaenda mpaka Tonenkoye. Tonenkoye unaenda mpaka Kalovskoye. I like the names. Ukitoka Kalovskoye unaenda Yevgenovka. Ukitoka Yevgenovka, my God, unakutana vijiji inaitwa Orovka. Do you get the names? I like the KKK. Bas, kijiji cha Yasinobrodovka nacho kimeshaangukia mikononi mwa Urusi. Kijiji hicho kiko kwenye ukingo wa mto Volchia, mwili wa maji, yaani mkondo wa maji, pamoja na hifadhi ya Kalovskoye iko hivi karibuni kusini mwa kijiji hicho, na hutumika kama kikwazo, hutumika kuzuia mashambulizi ya Urusi. Lakini sasa imeangukia mikononi mwa Warusi. One day tuje tuongelee vijiji hivi. Haya majina mimi yananifanya hata nikilala yanakuja kichwani kichwani. Yaani utasikia Avdiivka. Ukitoka Avdiivka, hii Chigari angalau haijapata mwenzake, lakini kuna Gorovka. Ukitoka Gorovka utaenda mpaka Yevgenovka. Yevgenovka utakuja kwenda mpaka wapi wapi pengine Yasinobrodovka. Hata mweke KK mara mia, vijiji vyote vimeshaangukia mikononi mwa Urusi.